Lazima madaktari tufahamu, tuendelee kuisaidia serikali vizuri, lakini tuangalie consequences hizi ambazo tunakwenda nazo zinatupeleka wapi. Kwa hiyo tuna wajibu wetu madaktari, tunaheshimu kazi ambayo mnaifanya, lakini na nyinyi mna wajibu wa kuendelea kutoa huduma bora, na kwa lengo moja tu, ufanisi. Si pale Mnazi Mmoja tunashangaa sana, unafanya maintenance ya mashine pale almost 300 million, matengenezo tu, lakini unajiuliza mbona pale Global haiharibiki, mbona pale Al-Rahma haiharibiki? Si ndivyo jamani? Nyinyi Chake Chake mko hapa, mnaenda kupima pale Madungu, wanahitaji ile hospitali Ihsan, hospitali ndogo tu, ukienda mashine inafanyaje? Inafanya kazi muda wote, lakini mbona kwa hospitali kila wakati zinaharibika? Kuna nini? Sasa tumeamua ili eneo hili kidogo kuwapa watu tusaidiane nao kazi, itakuwa inafanya kazi 24 hours, na asikudanganye mtu, hospitali ni maabara, lakini kila unapokwenda kipimo hichi hakuna. Leo pale Abdalla Mzee tuna mashine nyingi tu hazifanyi kazi. Sasa wacha tu practice hii scenario, tuone hatutafanikiwa na hatutamfukuza mtu kazi kwenye hili. Watu wa maabara mtakuwepo, lakini na nyinyi mtajifunza vitu, mtaona hatutamfukuza mtu kazi, lakini mtaona nini ambacho tumekusudia kukiimplement ili tuone haja yetu tunataka tupate performance. Lazima tubadilike kidogo, lazima tubadilike. Ziko changamoto, okay, unaweza kusema hizi vifaa hatuna hivi, sawa, lakini na nyingine hata ile namna hizo delay mnazozungumza hizo ni shida. Twendeni madaktari tukabadilike, tukachape kazi. Serikali tumeamua kuangalia maslahi yenu kwa kazi mnayoifanya, kuzingatia na uwezo wenu na uzoefu wenu.